Jamani, hao wagombea kwa ahadi wanazotoa, naomba serikali iunde kamati huru ya kufuatilia utekelezaji wa viongozi wakiwa madarakani ili watu waheshimu kazi zao, na nadhani huku mbele raia tutafurahia. Amani ya Bwana iwe nanyi milele, amina. Hapo nisome kama Ivan kutoka Kinyerezi, Tabata. Kwangu niseme hivi, wanasiasa huwa wanatufanya kama watoto wadogo, muda mwingine sie wapiga kura. Hivi unaambiwa mchele kilo 1 shilingi 500 kweli jamani? Ama anasema mkinichagua jambo la kwanza bangi italimwa rasmi. Da, sijui niseme ni ufinyu wa kufikiri ama raha ama la, sipati majibu, ila kwangu naomba wajitathmini kile wanachokiahidi kweli kina mashiko. Ndio maana utaona hata mahudhurio ya mikutano yao huwa hairidhishi, hata watu 200 hawafiki. Kuna ahadi moja nimeipenda ya bima kwa wazee na walemavu na kadhalika, na sheria ya kuzuiwa maiti hospitali irekebishwe. Hii nimeipenda. Haya, mwingine anaitwa Musa Ali Kipengele. Hawa wagombea wa urais wanatuchanganya tu. Naitwa Zam Nasoro Idi wa Mombasa, nadhani Ukonga. Naona hakuna upinzani ikiwa wapinzani wenyewe wanaongelea bangi, vitanda vidogo na kadhalika, vitu ambavyo wananchi sio shida zetu. Halafu kuna huyu mdau, yeye hakuandika jina lake wala alipo, lakini amesema naomba mgombea urais wa Makini ataje namba yake.
Kwa nini?
Sijui.
Kwani uko single, uko single, uko single kaka?
Anamtafuta.
Mimi nina familia bwana.
Asante sana.
Nina familia bwana.
Sasa kwa nini unataka namba yake?
Alafu hajajitaja nani? Alafu anataka namba yangu. Hapana bwana. Yes.
92.5 Mjini FM Kinondoni inasikiliza Sports.